Tuanze jijini Dar es Salaam ambako jeshi la polisi Tanzania limesema kuwa litawafikisha kwenye vyombo vya sheria wamiliki wote wa silaha na kuwatangaza kwenye vyombo vya habari pindi watakaposhindwa kuhakiki silaha zao kwa wakati uliopangwa. Jeshi hilo kwa mara nyingine limesogeza muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya uhakiki wa silaha hizo. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, wamiliki wa silaha hapa nchini ni wengi, lakini idadi ya watu wanaojitokeza kuhakiki ni ndogo.
Baada ya kufanya tathmini, tumebaini yafuatayo: silaha za kiraia zilizosajiliwa ambazo zimehakikiwa ni asilimia 50.18 tu ya silaha zote, na kwa maana hiyo asilimia 40.82 bado hazijahakikiwa. Sasa ukifanya assessment, maana yake ni almost nusu ya silaha zote ambazo zimesajiliwa bado hazijahakikiwa.
CP Boazi akatoa onyo kwa wale wamiliki wa silaha za wazazi au ndugu zao waliofariki ikiwa ni kinyume cha sheria, na anaeleza hatua zitakazochukuliwa pindi watakapobainika.
Anaimiliki kwa sababu moja ama nyingine hajataka kujitokeza, tutafuta leseni ya silaha yake, tutafuta leseni ya silaha zote ambazo hazijahakikiwa, na baada hapo tutatangaza majina ya watu wote ambao hawajahakiki silaha zao, kwa sababu rekodi tunazo. Na mwisho tutafanya msako nyumba kwa nyumba, na kwa sababu tunawafahamu ni nani ambao wanamiliki silaha, tutawachukulia hatua za kisheria.
Katika hatua nyingine, CP Boazi akaeleza jeshi la polisi limechukua hatua gani kufuatia kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyoitoa Jumatano ya wiki hii kuhusu baadhi ya viongozi wa jeshi kupokea rushwa.
Sisi tumepokea kama tuhuma na kwa mujibu wa taratibu zetu, tuhuma yoyote ile inayotolewa dhidi ya kiongozi au dhidi ya askari huwa inachunguzwa. Kwa hiyo tunachunguza.
Zoezi la uhakiki wa silaha kwa awamu ya pili litaanza Novemba 21 hadi Disemba 20 mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, katika ukurasa wetu wa Facebook wa Azam News tumepokea maoni yako kuhusu uhakiki wa silaha. Na wa kwanza alikuwa ni Phineas Majigo Robert kutoka kule Kibaha Chato. Anasema serikali isifanye uzembe kwenye hili, maana kama wanazimiliki kihalali iweje wakae nazo bila kuzihakiki? Anasema huenda zikawa zinatumika kwenye uhalifu. Ramadhan Twaliki kutoka Ukonga na Mombasa anasema ni vyema wamiliki wa silaha wakajitokeza ili silaha zao zikaguliwe. Mwansumbwe Shamte wa kule Kyela Mbeya, yeye anasema kwamba asilimia ya wanaokwepa kuhakiki silaha ni kubwa sana. Vyombo vya dola vichukue sheria, kwani yawezekana hizo silaha ndio zinatumika kwenye uhalifu. Eli Maleo, pamoja na hili la kuhakiki silaha, na sasa tunaomba sheria nayo iwe kali kwa wanaotumia hovyo silaha hizo, kuwepo na kujiridhisha kabla ya kumilikisha silaha. Hayo ni miongoni tu mwa maoni ambayo umetumia katika ukurasa wetu wa Azam News kunako Facebook.
Naam, basi kuliangalia hili tunaye wakili wa kujitegemea hapa Jebra Kambole atatuambia swala la kumiliki silaha kisheria unalielezea vipi?
Nashukuru sana. Niseme tu kwamba Tanzania kama Tanzania tuna sheria ambayo inadhibiti matumizi ya silaha pamoja na umiliki wa silaha, lakini pia umiliki wa silaha ni haki ya kila mtu endapo utamiliki kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria umeainishwa chini ya sheria ya umiliki wa silaha sura namba 223 ya sheria za Tanzania, na sheria hii imefanyiwa mabadiliko kadhaa ikiwa mwaka 2007 ilifanywa kupitia sheria namba 19 mwaka huo, lakini pia sheria namba 17 ya mwaka 2010, zote zilifanyia mabadiliko juu ya sheria hii, lakini inatoa umiliki kwa watu ukifuata utaratibu, lakini pia imetoa utaratibu gani ufuate ili uweze kumiliki hiyo silaha na utunzaji wa silaha yenyewe. Lakini sasa kifungu cha 32 cha sheria kimeelekeza kwamba ni jukumu la anayemiliki kuhakikisha silaha inakuwa sehemu salama na isiangukie kwa mikononi mwa mtu yoyote yule.
Na labda kuna sababu yoyote ya kumiliki silaha na wakati kuna vyombo vya dola kama polisi?
Katika sababu za kumiliki silaha tunaamini kwamba kuna sababu nyingi za mtu kuweza kumiliki silaha, ambapo katika form namba N ya form za kumiliki silaha inaweza katika kuna sehemu nasema majukumu yake. Kwa hiyo kuna kujilinda binafsi, inawezekana kwa ajili ya kuwindia au kwa ajili ya mazao wanyama waharibifu wapo. Kwa hiyo kuna au kuna kama kuna sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo sio kwamba silaha ni kwa ajili ya kujilinda binafsi, inawezekana kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa hiyo sheria imeelekeza mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna haja pia ya kumiliki, sio kwamba jeshi la polisi linaweza kuwa na jukumu la kila kitu.
Lakini zipo taratibu za kumiliki silaha, labda unatakiwa uanzie ngazi za vijiji, serikali za mitaa, na inavyosemekana kwamba utaratibu huo haufuatwi. Je, hilo una taarifa nalo?
Siwezi kuwa najibu la moja kwa moja kwamba taarifa hizi hazifuatwi au zinafuatwa, lakini ni jambo ambalo ni utaratibu ambao umewekwa kwamba katika kutaka kujaza ni kila hatua. Kwa mfano fomu ile ukishaipata inaanzia kuanzia serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, wote wanapitia ile kamati ya ulinzi na kujadili, inaangalia sifa zako, unaenda kata, unaenda wilaya, mpaka mkuu wa wilaya na saini. Yaani mtu akimiliki silaha katika mkoa husika, ujue kuanzia mwenyekiti, kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa mpaka makao makuu, wote wanajua kwamba kuna fulani anamiliki silaha. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la kusimamia sheria. Kama mtu inaonekana anamiliki silaha, then utaratibu ule wa kufuata, basi huyo mtu hafai kumiliki hiyo silaha, kwa sababu wale watu wa serikali za chini ndo ambao wanamuona yeye, wanajua tabia zake, ndo wanayekaa naye.
Na kimsingi kwa swali hilo, kwa misingi ya kisheria, labda kuna wale watu ambao wana silaha, raia wa kawaida, lakini wamekuwa wakizitumia katika sehemu kumbi za starehe, wanatoa. Sheria inasemaje kwa watu kama hao?
Sheria moja kwa moja inatoa jukumu kwa mtu ambaye anamiliki silaha kuhakikisha kwamba inakuwa katika sehemu salama. Hauwezi kuifanya kiasi kwamba watu waweze kuiona au kukupola au kukunyang'anya ukisababisha mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uitunze katika sehemu salama. Na silaha sio kwamba ni ya kwenda nayo sehemu yoyote. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum, kuna sehemu ya kuzishika, kuna sehemu ya kutembea nazo. Kwa hiyo sio kwamba ni hairuhusiwi kwa mtu kushika silaha hadharani, kutembea nayo kwamba kila mtu akajua wewe una silaha. Ni jambo ambalo unatakiwa ukae nalo kwa ajili ya kujilindia binafsi, sio kwa ajili ya kutishia watu au kupiga watu, kwa sababu hata kama unamiliki kihalali uruhusiwi kupiga tu mtu. Mwisho wa siku sio kwamba kila ukimiliki unapiga tu, hapana. Kwa hiyo kama utamjeruhi mtu, taratibu za kisheria zitatumika kuangalia.
Kwa wale labda anakutishia.
Ni jambo ambalo ni kosa. Kwa hiyo na inaweza kapelekea ukanyang'anya silaha kama itathibitika, na unaweza ukaenda jela. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kisheria zaidi. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba kuhakikisha kusimamia, kwa sababu silaha nyingi ambazo zinatumika katika sehemu mbalimbali ni silaha ambazo hazijulikani, hazijasajiliwa, zimekuwa mikononi mwa watu, aidha wamepola kituo cha polisi, au mtu mzazi wake alifariki, yeye anakuta ameikuta pale, anaendelea kuitumia bila kujua kwamba aliyepimwa na kuonekana na sifa za kuwa nao ni mzazi, sio wewe msimamizi wa mirathi au mtoto. Kwa hiyo unakuta imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kusimamiwa kidete, kwa sababu linasababisha watu wengi sana wanapoteza haki zao za kuishi, wanafariki, wanajeruhiwa kwa silaha ambazo ukizitrace hujui zimetokea wapi. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka kwa ajili ya polisi kutenda yanayoongelewa.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ni Jebra Kambole huyo wakili wa kujitegemea. Kwako Nurdin.